Na jiko letu ndio hili, kama unakumbuka tulianza kuseti wakati tunapiga mayai. Mpaka sasa jiko letu limeshapata moto. Ukiangalia juu la moto, chini ni la moto. Na juu inatakiwa tuseti moto na chini inatakiwa tuseti moto sahihi kabisa. Tunaseti moto wetu vizuri kabisa. Na muda tutaweka dakika 60. Moto tunaseti juu na chini. Haya, ni muda sasa wa kuweka keki yetu na tuisubiri iive. Tunafunga jiko letu kwa ajili ya kusubiri keki yetu. Huruhusiwi kufungua baada ya dakika 30.
Twende jikoni. Twende jikoni.
Na keki yetu kama unavyoiona baada ya dakika za jikoni imeshatoka ikiwa imeiva vizuri kabisa na ikiwa tayari kwa ajili ya kupambwa. Na ili keki ipambe vizuri ni lazima ipoe walau masaa 3 kuendelea. Kwa hiyo keki yetu imeshapoa vizuri kabisa na hata ikilala nadhani ndio inakuwa vizuri zaidi. Lakini tuna make sure keki yetu imeshapoa vizuri kabisa na haitatusumbua wakati wa kuifanyia decoration. Kuna tunaendelea kuipamba sasa taratibu keki yetu. Hapa tutakuwa tuna kitu kinaitwa buttercream. Hii imetengenezwa kwa icing sugar pamoja na butter kwa ajili ya kuongeza taste kwenye keki yetu, na matumizi yake ni kama gundi kwa ndani. Sasa hapa tunaelekea kuifanya keki yetu ionekane na muonekano mzuri kabisa. Lazima uzingatie keki yako ndani iwe tamu na nje iwe na muonekano mzuri. Nje ni kwa ajili ya kumshawishi mteja, hata akiona basi atamani kupata kitu kama hicho, na akishakipata basi akila ndani aone kwamba alichokipata ndio hicho alichokihitaji. Kwa mtazamaji unayetazama na utapenda kitu kama hiki, basi tuna madarasa tunafundisha ambayo ukiingia darasani basi utapata elimu kwa ubora na usahihi zaidi ya kuweza kufanya vitu kama hivi. Hii ni turntable kwa ajili ya kuzungusha keki wakati wa kuifanyia decoration. Inatupa urahisi kabisa wa kuzungusha keki yetu kama hivi. Tunapaka kuweka bata yetu vizuri kwa ajili ya gundi kama tulivyosema, na kuweka testi iwe vizuri zaidi. Na sasa kuipaka vizuri keki yetu yote, kuiongezea utamu. Hii inaitwa scraper, na yenyewe pia ni kazi yake ni kusaidia kufuta bata kama hivi. For fresh. Hatua ya kwanza keki yetu tumeshaweka mkoti na kuipaka bata hatua ya kwanza kama unavyoweza kuona. Tunakuja hatua ya kuicover sasa na fondant.
Twende jikoni. Twende jikoni.
Hatua ya kwanza tumemaliza ku crumb coat keki yetu kwa buttercream na ikiwa smart kabisa kama unavyoweza kuona. Na hatua ya pili sasa tunakuja kuicover kwa fondant, ambayo tumesema design yetu ya leo itakuwa ni combat ya jeshi. Na hapa tuna rangi ya off white, tuna rangi nyeusi, tuna rangi ya brown na tuna kijani ya jeshi yenyewe. Tunazimix hizi kwa ajili ya kupata huo muonekano wa combat ya jeshi. Hii ni brown kama unavyoweza kuona, na hii ni rangi nyeusi. Kwa naziandaa kwa ajili ya mpangilio wa kupata hiyo rangi ya combat. Na hii pia nitaifanya vile vile, nitakata vidogo vidogo. Unashauriwa kwa usalama zaidi mazingira yako ukayafanya katika hali ya usafi, na kisha mazingira yako ya jiko yamezingatia usafi ili kupata kitu kizuri zaidi.
Sema keki ni sanaa, basi sanaa zenyewe ndo kama hizi, na keki ni kazi kama kazi nyingine, basi ziheshimiwe na kupewa nafasi. Kwa hiyo unaweza kuona kupitia sanaa ya keki basi tunafanya ubunifu mzuri ambao unawafurahisha watu machoni mwao, unawafurahisha watu kwenye shughuli zao na maisha yanaenda.
Au tumwache. Tumwache.
Kwa hiyo ukisikia mtu anafanya keki jamani, kidogo haangaliwi mara mbili mara mbili, maana si masiara.
Twende jikoni. Twende jikoni.
Kama unavyoweza kuona combat yetu sasa imeonekana kwa mbali kidogo. Nazidi kuifanya ili ionekane vizuri zaidi. Na iarrange vizuri ili iweze kuonekana kama kweli ni combat. Sasa tunaanza kuisukuma vizuri ili tuone kama imekuja kama combat au la. Unaweza kuona sasa hapo nasukuma combat yetu vizuri kabisa hapo. Tukiangalia ni kweli imekuja kama combat ya jeshi. Kwa mambo kama haya bana unayapata kwenye madarasa yetu ya Kismat Cake Academy. Unafundishwa kwa ustadi wa hali ya juu kabisa. Sasa iko tayari kwa ajili ya kukava keki yetu. Naandaa vizuri kabisa kwa ajili ya kuifunika sasa. Kama unaweza kuona combat yetu hii imekuja imetuletea uhalisia kabisa. Kwa hiyo tunaiandaa kwa ajili ya kuikava sasa keki yetu vizuri kabisa. Tunatumia pasi kwa ajili ya kufanya iwe smooth vizuri kabisa. Kama unaweza kuona combat yetu hiyo, tupata muonekano wa combat ya kijeshi. Tunazidi kuismooth vizuri ili iwe na muonekano mzuri zaidi hata kwenye macho ya wateja wanapoitazama. Kwa kila kitu unachokiona hapa kinawezekana na kila kitu unachokiona hapa kinalika. Hii combat unaweza ukala vizuri kabisa kwa sababu material yake yote ni ya kula. Bado tunaendelea kupendezesha combat yetu kama unavyoweza kuona. Lazima tuizingatie kwa sababu hii ni Sare ya jeshi la ulinzi wa nchi hapo, kwa lazima tuzingatie umakini wa hali ya juu, tusifanye vibaya. Hii inaandaa ni kola. Hii ni kola ambayo itakaa hapa kama unavyoweza kuona. Maajabu kama haya unaweza ukayapata kwa kuingia darasani, wala hakuna njia nyingine. Njia sahihi ya kupata vitu kama hivi ni kupata elimu ya hali ya juu. Hivyo karibuni sana kwenye madarasa yetu kwa ajili ya kupata ujuzi kama huu na muweze kutoa huduma kwa Watanzania wengi. Bado tunapambana jeshi yetu, sare yetu ya jeshi iweze kukaa vizuri zaidi kama unavyoweza kuona. Tuendelee kuipa muonekano mzuri zaidi kombati yetu ya jeshi. Tunapambana kuipa muonekano sare yetu ya jeshi iweze kuonekana kwa uhalisia wa hali ya juu. Hapa tunaandaa hizi pocket kwa ajili ya kukamilisha kombati. Vitendea kazi ni muhimu sana kama rula kwa ajili ya kunyoosha kama unavyoweza kuona. Bado tukiendelea kuipa muonekano mzuri kabisa kombati kama unavyoweza kuona. Lengo ni kupata uhalisia wa kombati ya kijeshi. Tunatumia gundi kwa ajili ya kubandika vizuri kabisa, na gundi yetu tumetumia maji kwa sababu ni salama kabisa kwa mambo ya chakula. Tunaweka michoro hii kwa ajili ya kuonesha alama ya kombati ilivyo. Umakini ni wa hali ya juu kwa sababu tunataka kitu chetu kitoke vizuri kabisa. Tunaandaa vifungo kwa ajili ya kombati yetu.
Weka vifungo vyetu vizuri kabisa. Na hivi ni vifungo kama unavyoweza kuona hapa. Hivi ni vifungo vya kijeshi. Hiyo siitoe kwanza, nitaitumia. Na hivi ni vifungo vyetu vya kijeshi. Okay. Huku tukielekea ukingoni kuipa muonekano mzuri keki yetu. Mambo mazuri hahitaji haraka kama hivi. Naweza kuona imetuchukua muda, lakini tumefanikisha kufanya kitu kizuri na kwa usahihi kabisa. Bado tunazingatia muonekano wa keki yetu, kwa sababu keki inaanza kuuza nje na sio ndani kwanza. Kwa hiyo ukipambana na muonekano wa nje, basi unakuwa umeshawini mteja. Halafu ndani ni pa kuzingatia sana. Sasa kama unaweza kuona keki yetu ya kijeshi imekuwa na muonekano huu. Lakini unapoona jeshi siku zote kuna vitu kama hivi. Hapa tuna bomu kama unaweza kuona, hapa tuna bastora na hapa tuna risasi. Kwa ili kukamilisha hii theme ya kijeshi lazima tuwe tuna vitu kama hivi kwenye mpangilio ulio mzuri zaidi. Hapa tuna gold dust kwa ajili ya kuipa muonekano bastora. Tunai brush na gold dust kwa ajili ya kuonekana vizuri. Vipi? Hapa tuna bomu, tuna pini yake kabisa. Ukitoa pini basi bomu linalipuka. Pia tuna risasi. Kama unavyoweza kuona bomu letu ndo kama hili.
Hili ni bomu hili. Kama unaweza kuona basi bomu letu litakaa kipande hichi hapa. Bomu letu tutaleta kwa hapa hivi. Hapa pia tuna bastola kama unaweza kuona. Hii ni pistol na hii ni trigger hii. Ukifyatua hapa basi risasi inatoka. Inafanya mashambulizi. Hii yenyewe tutaiweka kwa hapa chini. Tuna risasi zetu pia. Hizi ni risasi ambazo zenyewe zitakaa kwa chini pia. Kwa mpaka hapa tumeshapata uhalisia wa combat ya kijeshi na vinavyohitajika kuwepo. Hapa tuna combat ya jeshi ina pocket vizuri kabisa, tuna bomu, tuna bastola na tuna risasi. Hii ni sanaa ya keki ambayo inafundishwa. Hivyo kufanya vitu kama hivi basi karibuni kwenye madarasa ya sanaa ya keki.
Twende jikoni. Twende jikoni.
Hatimaye keki yetu imekamilika, na kama tulivyofungua kipindi basi tunamkaribisha alitufungulia kipindi madam. Madam, karibu sana.
So naona keki iko tayari na theme ilikuwa ni ku represent jeshi, kitu kama hicho, right?
Yes. Yes, yes, yes.
Anataka kwa mtazamaji ambaye amechelewa kuingia kuona toka ukiwa unaanza, ingekuwa ni vizuri kwa upande wake umkumbushe mwanzoni kabisa kwenye keki yako uliweka vitu gani vya msingi ambavyo uliviweka mpaka keki yako ikafikia hapo kukamilika.
Okay. Okay. Mwanzoni kabisa before ujue kwanza tulianza kubeki, Ya, tulikuwa tuna vifaa vya kubekia, tulikuwa tuna mayai, tuna bata, sukari, unga, baking powder na kadhalika. Tukafanya baking vizuri kwenye keki yetu kwa muonekano wa square. Baada ya hapo tukatoa katika oven, tukaipoza vizuri na tukaikata kwa ajili ya kuipamba. Na vifaa vya kupamba tulikuwa tuna fondant ambazo zilikuwa na rangi tofauti tofauti. Kulikuwa kuna green ya kijeshi, kuna brown, kuna off white na rangi nyeusi. Mchanganyiko wake basi umetuletea hii combat ya jeshi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, karibu sana.
So mtazamaji wetu, kama unavyofahamu, lazima tuwe na session mbili, na session ya kwanza tunamwachia chef jiko, anakuwa anaandaa ambacho amekiandaa hiyo siku, and then session ya pili tunaenda kudiscuss au kuongea na kujaribu chakula chetu tuweze kumfahamu vizuri chef wetu, yeye ni nani, amefanya nini na ameanza lini kufanya hizi kazi ambazo anazifanya sasa hivi. So yes, stick around after short break, tutaenda kwenye short break, then tukirudi tunaenda kwenye mezani as well not tunapiga story mbili tatu. So usiondoke, stick around.
Twende jikoni. Twende jikoni. Twende jikoni. Twende jikoni.